Kwa majina naitwa Mwalimu Emmanuel Alto Haule. Mimi ni mkuu wa shule ya sekondari THEMI Hill. Shule yetu ya THEMI Hill iko mkoa wa Tabora, ndani ya manispaa ya Tabora, umbali wa takriban kilomita 5 kutoka katikati ya mji wa Tabora. Shule yetu iko eneo la Ipuli na ni shule ambayo inapokea jinsia zote, yani wavulana na wasichana, lakini pia inapokea raia ambao ni Watanzania wa makabila yote na dini zote na madhehebu yote. Tunapozungumzia shule ya THEMI Hill ni miongoni mwa shule bora kabisa kuwahi kutokea ndani ya manispaa ya Tabora. Kwa hivyo mna kila sababu ya kutuchagua kwa sababu ya sababu mbalimbali ambazo nitazitaja zikiwemo zifuatazo. Sababu ya kwanza, tunatoa elimu bora kwa gharama nafuu. Kwa mfano, ada yetu kwa mwaka ni shilingi 1,600,000, na hiyo ada tunaweza kuilipa kwa awamu 4. Kila baada ya miezi mitatu naruhusiwa kulipa shilingi 400,000. Kwa hivyo ni affordable kwa maisha ya Mtanzania wenye maisha ya kawaida kabisa. Kila mtu ana uwezo wa kuimudu ada hiyo. Lakini pia sababu nyingine ni kuhusu ufaulu wetu kwa maana ya performance. Tumekuwa tukifanya vizuri sana. Kwa mfano, wakati tunaanza form 4 yetu ya kwanza ilikuwa mwaka 2019, shule yetu ilikuwa ni ya 3 kimkoa. Mwaka 2020 shule yetu pia ilikuwa namba 3 kimkoa. Mwaka 2021 shule yetu ilikuwa namba 4 kimkoa, na mwaka 2022 kwa matokeo ya hayakupanga sana, hayakuwa yamepangwa kwa kimkoa, kiwilaya, lakini shule yetu ilishika kitaifa namba 179 tukiwa na GPA ya 1.8 ambayo ni sawa sawa na wastani wa B. Lakini kwa mwaka 2023 form 4 yetu imekuwa na GPA ya 2.4 ambayo pia ni wastani wa B. Kwa hivyo kwa habari ya performance, kwa kweli ni shule inayofanya vizuri na tunalenga kufanya vizuri zaidi ili tufikie wastani wa A, na siku moja tuwe miongoni mwa shule zinazofanya vizuri zaidi kitaifa, wala sio kimkoa tu bali kitaifa, tuweze kuongoza. Tunatamani siku moja tufike tuweze kuongoza shule yetu. Kwa habari ya mazingira, shule yetu kama mnavyoweza kuona kwenye picha mbalimbali zinazotembea, shule yetu ina mazingira mazuri, ipo kwenye sehemu tulivu kabisa, ni eneo ambalo limejitenga, hakuna mchanganyiko wa watu, hakuna vurugu vurugu, ni sehemu iliyotulia kabisa. Mwanafunzi anaweza akakaa akasoma na katika hali ya utulivu kabisa, katika mazingira salama. Lakini pia tunazo rasilimali mbalimbali, kwa mfano rasilimali watu, tunao walimu wa kutosha. Shule yetu ni ya mchepuo wa sayansi na biashara. Tunayo masomo 12: basic mathematics, physics, chemistry, biology, history, geography, civics, English language, French language, Kiswahili pamoja na commerce na bookkeeping. Lengo la kufanya hivyo ni kumtengenezea mwanafunzi uwanja mpana wa kufaulu. Kiacha tu uwanja wa kimaisha, lakini pia uwanja wa kufaulu. Kwa mfano, mwanafunzi anapofanya masomo 7 peke yake, ikitokea amefeli somo moja, ana uwezo mkubwa sana wa kupata alama za chini. Lakini ikitokea amefeli somo moja au mawili, yale masomo mengine mawili ya ziada au matatu, kwa mfano Kifaransa, commerce na bookkeeping, anaweza akambeba. Lakini kwa upande wa science, kama mwanafunzi anasoma masomo 9 ya science, akisoma pia na Kifaransa ana advantage, kwa sababu somo la Kifaransa litamsaidia huko mbeleni katika safari yake ya elimu. Maneno mengi, misamiati mingi ya Kiingereza kwenye terminology za masomo ya science nyingi zinatokana na Kifaransa, Kilatini. Kwa hiyo akisoma Kifaransa anakuwa na advantage ya ziada kwamba ana uwezo wa kuelewa mambo mengi zaidi. Lakini pia kwa upande wa miundombinu tunayo majengo mazuri kabisa, tunazo maabara nzuri, maktaba yenye vitabu vya kutosha, ukumbi mzuri kabisa. Kwa hivyo kwa habari ya mazingira tuko vizuri. Kwa habari ya maji hatuna wasiwasi, tuna visima vya kutosha, lakini pia tunatumia maji ya serikali, maji ya TUWASA. Lakini kwa habari ya umeme sio tatizo kwetu. Umeme ukikatika, sisi tuna umeme wa sola. Kwa hivyo muda wote shule yetu iko kwenye mwanga. Kwa hivyo mtoto akiwa THEMI Hill ana uhakika wa kusoma mchana na usiku.
Majina naitwa Precious Justin Msofe, ni rais wa shule ya THEMI Hill Secondary School. THEMI Hill ni mojawapo ya shule bora kwenye mkoa huu wa Tabora. Shule yetu ina wavulana pamoja na wasichana. Pia shule yetu ina nursery, primary pamoja na secondary. Naomba wazazi, ndugu, jamaa pamoja na marafiki, karibuni sana THEMI Hill. Asante.
Tunaamka mapema sana, saa 11 tuko darasani na walau saa 4 au saa 4 na nusu wanafunzi wanaenda kupumzika, lakini muda mwingi kwa kweli tunautumia darasani. Lakini hapa shuleni, shule yetu ni zaidi ya shule, ni kituo cha malezi. Hapa tunalea. Kwa habari ya nidhamu, tunawajenga wanafunzi kisaikolojia, tunawafundisha. Tunazo tunu tatu kwenye shule yetu. Tunu ya kwanza ni kuishi kama familia. Kuanzia walimu mpaka wanafunzi tunafundishana kuelekezana kwamba ni lazima tuishi kwa ushirikiano kama familia moja, na yale maadili yote ya kifamilia yetu lazima yafuatwe. Lakini jambo lingine tunaloamini kufanya kazi kwa bidii, kwa maana ya darasani na nje ya darasa. Pamoja na masomo ya darasani pia tunayo kila siku endayo kwa Mungu, basi lisali moja mwanafunzi lazima afanye kazi za mikono, kwa maana ya kumjengea elimu ya ujasiriamali, lakini pia elimu ya kujitegemea ili mwanafunzi aweze kumudu maisha baada ya shuleni. Wote tunafahamu kwamba ajira ni changamoto, lakini kama mwanafunzi akijengwa kwenye misingi ya kufanya kazi, basi anaweza kujiajiri na kujikwamua kwenye maisha. Lakini tunu ya tatu tulionayo ni maisha ya sala. Pamoja na kufanya kazi kwa bidii, tunamwamini sana Mungu, tunaamini sana pasipo Mungu hapana chochote. Kwa hivyo tunasali kwa bidii, tunafanya kazi sana, lakini pia tunaishi kwa umoja kama familia. Lakini jambo jingine ni kuhusu malazi. Shule yetu kwa kweli ni ya bweni. Mwanafunzi akishaingia shuleni hata toka shuleni bila sababu ya msingi, isipokuwa labda anaumwa sana. Lakini pia hata akiumwa, vituo vya afya viko jirani, tunahudumiwa na hospitali zipo karibu, ndani ya umbali usiozidi kilomita 3. Tunahudumiwa na hospitali ya St. Anne's Mission, tunahudumiwa na hospitali ya kituo cha afya Maili Tano, lakini pia hospitali yetu ya wilaya ambayo iko jirani sana na shule yetu. Kwa habari ya usafiri hatuna matatizo, tuna magari yasiyopungua 11. Kwa hivyo usafiri wa kupeleka wanafunzi hospitali wala hapana tatizo kabisa. Lakini pia wanafunzi wetu wote wanaokuja shuleni, kila mwanafunzi ni lazima awe na bima ya afya, ili mwanafunzi anapougua mzazi asipate shida. Anapelekwa kituo cha afya ama hospitali, wakati anaendelea kupata matibabu mzazi anaendelea kujipanga. Lakini kama hamna lazima sana wa mzazi kuja, basi huduma zote zinapatikana kwa kupitia ile bima ya afya alionayo mwanafunzi. Lakini pia kwa habari ya malezi niongezee, sisi kwa kweli tunalea zaidi ya kufundisha, tunalea. Tunamjenga mwanafunzi kujiamini ili aweze kujitetea, aweze kujisimamia. Tunaamini kabisa katika nidhamu na kwamba maisha bila nidhamu basi mwanafunzi hawezi kufanya vizuri. Lakini pia sisi tunaamini katika kumkuza mwanafunzi, hata yule mwanafunzi ambaye basi kwa namna moja au nyingine hafanyi vizuri darasani, tunamjenga ili akue polepole. Kwa mfano kama mwanafunzi anaonyesha uwezo wa kukua, hatumfukuzi. Mwanafunzi ambaye anapata 20, kesho anaonekana kupata 30, anapata 40, 50, huyo mwanafunzi hatumwachi. Sio kama shule zingine zinavyofanya kwamba mwanafunzi akishindwa kufikisha labda 50 au 60 basi wanamkataa. Lakini sisi mwanafunzi yule ambaye anaonyesha growth, basi sisi tunaamini katika growth. Tunamlea na kumsimamia na kumkuza na kumshauri, kumjenga mpaka pale tunapojidhihirisha kwamba sasa amekaa vizuri kitaaluma na anaweza kuendelea. Lakini kwa hiyo wazazi mnayo sababu ya kutuchagua, kwa sababu kuliko kumpeleka mwanafunzi nje ya Tabora ambapo ungeenda kulipia gharama kubwa sana, unayo sababu ya kumleta mwanafunzi THEMI Hill kwa sababu ni karibu, unaweza kumuona kunapotokea changamoto. Lakini elimu ile ile ambayo unailipia mamilioni mengi sana ya pesa kwenye shule za nje ya Tabora, elimu hiyo hiyo sisi tunakupa kwa gharama ya shilingi 1,600,000. Na tunayo malengo, mwanafunzi wetu ni lazima apate division 1 kwa kiwango cha chini sana, basi apate division 2. Kwa hiyo tunakuhakikishia mzazi, ukimleta mtoto wako tutapambana naye, tutafanya naye kazi, tutamsimamia kwa kushirikiana na wewe pamoja na walimu nilionao, kwa pamoja kumsaidia mtoto aweze kufaulu kwa kiwango cha division 1, na akifeli sana basi walau kwa kiwango cha division 2.
Kwa hivyo nawakaribisheni sana THEMI Hill, THEMI Hill Transformation and Accountability. Karibuni sana.